Wilaya ya Maswa, hasa katika mji wa Maswa, hatujawahi kujengewa kituo cha polisi toka tumepata uhuru mwaka 1961. Je, ni lini serikali itajenga kituo chake katika wilaya ya Maswa na nyumba za maskari? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Nyongo kama ifuatavyo. Tunatambua kwamba kweli ziko wilaya, hasa wilaya kongwe kama Maswa, hazina vituo vya polisi kwa maana ya ngazi ya OCD. Wizara ina mpango wa kuzijengea vituo vya polisi vya ngazi ya wilaya wilaya zote ambazo hazina vituo hivyo kwa kutegemea upatikanaji wa fedha. Na mimi nafahamu wilaya hii kwa sababu pia ina mapori kule na hifadhi, wanahitaji kituo hiki, tutaipa kipaumbele katika mpango huo. Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na kuthamini jitihada na michango ya wananchi katika kujenga vituo vya polisi nchini. Vituo vidogo vya polisi vya Nyamagona, Keza, Jululigwa ambavyo viko wilaya Ngara ni vituo vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi. Tathmini imefanyika na kubaini kuwa kiasi cha shilingi milioni 125 kitahitajika ili kugharamia uwekaji wa mfumo wa umeme na maji, kupiga plasta, kuweka sakafu, dari, milango, madirisha, samani na kupaka rangi. Serikali kupitia Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau inatafuta fedha ili kuweza kumalizia kazi ya ujenzi huo.